إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu na taqwa Allah, tushikamane na maamrisho ya Mola wetu na tujiepushe na makatazo ya Mola wetu ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha yetu haya ya dunia na baada ya kuondoka kwetu hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu, tuini amri zake, acheni makatazo ya Mola wenu, jiepusheni nayo, muzungumze yaliyo mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake faqad faza fawzan adhima, huyo mtu amefaulu. Ndugu zangu, wasia huu mwanadamu akiuzingatia atajua kuwa ana haja kabla hajaondoka katika huu ulimwengu ajichagulie ni wapi ataishi. Jambo moja nataka sote tujiulize hapa, why tunaogopa kufa sisi? Kila mmoja ajiulize, mbona hatutaki kufa? Na haki wanadamu wote, hakuna binadamu anataka kufa, hakuna. Kwa sababu hatutaki kuacha vipenzi vyetu. Twapenda nini sisi? Twapenda familia zetu, twapenda watoto wetu, twapenda mali zetu, majumba yetu, magari yetu. Wewe ukishakufa, ina maana wewe ushakatwa na huu ulimwengu, khalas. Hofu ya kwanza ni hiyo, na hofu nyingine ni hayo yanayotusubiri huko baada almaut. Washfi, kuna nini huko? Kuna kitu gani kinaendelea? Hatujui. Yani hatuna uhakika na mashukio yetu baada almaut. Sasa tukifikiria, ikiwa wewe na mimi tuogopa kufa sababu ya kuwa tutakosa hivi nilivyovitaja, basi mujue baada ya kufa huko kesho mbele ya Allah vyote hivi vipo. Je, huogopi kwenda kuvikosa kule? Narudilia haya maneno munifahamu vizuri. Wewe waogopa kufa sababu hutaki kuacha mali, mke, watoto, magari yako, majumba yako, lakini wewe wajua kwamba ukishakufa kule kuna sehemu kuna vyote hivi, huogopi kuvikosa? Kuna janna ardhuha samawati wal ard, kuna janna mchanga wake zaafaran, Majumba yake ni mawe ya fidda na dhahab. Kuna janna, kuna wanawake wazuri huwezi wasifia, wameelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wai waogopa kuondoka duniani na vitu kama hivyo, huogopi kuvikosa hivyo vitu kwenye maisha ya milele. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa maisha ya dunia ni amana. Amana. Na ukipewa amana, mtu akikwambia hii ni amana nimekupa, mwishowe lazima uiregeshe. Amana lazima uiregeshe kwa mwenyewe. So umri tuliopewa sisi na Allah katika hii dunia ni amana. Ikiwa ni amana, lazima siku moja Allah atachukua amana yake. Lakini Allah Azza wa Jal katika huu umri tulionao hakutupa tu bure, alitupa ni mitihani kutaka kujua kati yetu sisi nani atakayechunga hiyo amana. Yule aliyechunga hii amana ya wakati, akasikiliza maamrisho ya Mola wake, akatii amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa mbali na makatazo mpaka ile amana ikaisha. Sasa time imeisha, ukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kule atakulipa amana ile, lakini ile atakayokulipa sasa, ambao ni umri pia, malipo ni yale yale. Mungu atakulipa umri. Umepewa miaka 60, umeondoka duniani baada ya miaka 60, baada ya miaka 50, umekwenda mbele ya Allah, umefanyiwa hisabu, utalipwa nini? Utalipwa umri. Lakini sasa ni umri wa aina gani? Ni motoni milele au ni janna milele? Ukipewa umri wa janna milele, itakuwa umepewa umri zawadi, sio amana tena. Zawadi mtu akishakukupa hachukui tena. Allah akitupa umri peponi ni milele, hakuna tena kufa. Lakini lazima yale mahisabu yote uyafanye leo. Angalia, ni hisabu nyepesi sana ambayo kila mtu anaielewa. Leo kila anayetaka, yani mfanyi biashara yoyote, Disemba si inakuja, anataka kufanya biashara awe na mauzo mengi, hawezi subiri Disemba ikiingia ndio utamuona kuanzia saa hii anafanya mahisabu ili Disemba ikiingia ikimalizika amefaulu. So anafanya hesabu kuanzia leo. Na mimi na wewe, jua kila siku linatoka na linakwenda, time haimsubiri mtu. Huu ni umri wako unakatika, unakwenda unakwenda mpaka itafika mwisho. Ukifika mwisho khalas, idha mata ibn adam inqata amaluhu, mwanadamu akisha kufa matendo yake yote yanakatika. Sasa ukisha kuzikwa wewe unasubiri kusimama mbele ya Allah ufanyiwe hisabu. Hivyo pale utakapopelekwa na Mungu wako ni chaguo lako mwenyewe. Ndio nikawaambia mahisabu ya kesho, tupewe umri wa milele janna au umri wa milele jahannam, yatakiwa tufanye leo. Sasa hivi hapa ulipo ujiamulie wataka kwenda wapi wewe. Na hakuna njia bora zaidi kama njia ya kumtii Mwenyezi Mungu. Atiu Allah wa atiu Rasul wa man yutii Allah wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake amefaulu. Na kufaulu kwenyewe ni kupi? Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz. Mwenye kuepushwa na moto aingizwe peponi, huyo ndiye aliyefaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Unwan ya khutba yetu ya leo kwa muda huu wa dakika 20 tulizonazo ni tofauti na zile anwana ambazo tumekuwa nazo kwa muda wa wiki 4. Khutba zote tumezungumzia habari ya Palestine na Gaza, na bado wallahi ndugu zetu hawa tutaendelea kuwasaidia kwa ule uwezo Mwenyezi Mungu aliotupa, hata kama ni kwa maneno, mpaka tujue mwisho wake utafikaje, kwa sababu ndugu zetu hawa wako ndani ya nyoyo zetu. Sisi kuwa na wao, sisi kuwasaidia hata kwa dua au kwa chochote tunachoweza, tunaamini kwamba ni moja katika majukumu yetu na imani yetu.
Hivyo hata tukazungumza lolote haimaanishi kwamba eti tumeshawasahau ndugu zetu hawa. Tutaendelea kuombea Mwenyezi Mungu awape nusra biidhnillahi taala, na kubainike mwenye haki na batil, na wale waovu Mungu awalipe la kuwalipa kama walivyowatesa ndugu zetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Lakini mada yetu ya leo tofauti. Mada ya leo ndugu zangu ni mashtaka. Hayakuja kwa mtu mmoja wale wawili, ni group ya wanawake wameenda kwa mke wangu wakamuomba, umwambie Sheikh Yusuf azungumze haya maneno. Na msione vibaya wanaume, na nyinyi mkikusanyika pia muje kwangu muniambie, Sheikh, tutataka uzungumze haya maneno, tutazungumza, kwa sababu lengo la kuwekwa hizi khutba za Ijumaa ni tudil na wakati wetu na mashakil yetu ambayo sisi tuko nayo. Hakuna faida kama tutakutana misikitini Ijumaa siku mara moja kwa wiki kisha tuzungumze maneno ambayo yako mbali kabisa na huu ulimwengu tunaoishi na yale mashakili yanayotukabili. Wanawake hawa wameshtaki nini? Wameomba baada ya kushtaki kwao kwamba nizungumzie mambo manne, niambie wanaume mambo mangapi? Manne. Hayo ndio tutakayozungumzia kwenye hutuba yetu ya pili. Fungueni masikio vizuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Haya ni malalamishi au ni mashtaka au ni maombi wanawake watakawaambiwa wanaume, na mimi natekeleza. Wasema jambo la kwanza, wanaume wengi, hawasemi wote, wanaume wengi leo hawasimamii majukumu yao kama waume majumbani. Hili ndilo shtaka la kwanza. Hal ni kweli? Kweli wataafikiana wanawake wote wazushe tu hivi kuwa jambo la urongo? Kweli wanaume wote wanasimamia majukumu yao majumbani? Kwa hivyo kivyovyote haya maneno lazima yatawafikia wahusika. Lazima wapo wanaume wenye mapungufu na labda wao wenyewe wanajijua. Na haya maneno si ya maratibu wa Masjid Abdullah, haya maneno yanazungumza na wote walio dunia nzima ambao labda wataona kwenye channel kwa YouTube. Wale wanaume tunaowalenga kuwaambia haya maneno, wao wenyewe wanajijua, lakini haya ni mashtaka wa binafsi wa kujipenda wao, lakini kusimamia majukumu ya wake zao na watoto wao hawalijali. Wengine wanatoa paka mifano. Mume anaombwa masarifu ya nyumbani, anasema sina. Usubuhi mke anakaa na watoto, anafikiria ni jinsi gani watoto wake watapata lunch. Mume anasema nivumilie, mimi sina pesa. Mwanamke anamwambia hewallah. Lakini after lunch sasa, iwe imepatikana haikupatikana, saa 9 mwanamume yule anaonekaniwa maskani na bunda la marungi, kwa uchache kilo 2 kilo 3, ukikusanya na Big G zake na PK zake na soda yake, sikwambii na magharama mengine ya shisha na labda kuangalia mavideo na mengine yote, labda yeye amespend zaidi ya 2000 kwenda kumpelekea yule muuzaji marungi, na watoto nyumbani hawajakula. Hamwezi mkakataa, hamwezi mkanipinga kwamba haya maneno ni ya urongo. Haya mambo yapo, na wanaosota zaidi na kupata tabu ni wanawake majumbani ambao wameachiwa wao majukumu na hana hila ya kufanya. Ni mwanamke na heshima zake, hawezi kwenda kuuza mwili wake, hawezi kwenda kusimama barabarani akaombe, anavumilia njaa yeye na watoto wake, na mume anasaga gati pale, amesafiri yuenda zake UK, yuenda zake Ufaransa, dream yani hizo khayal, sababu marungi akishakula yeye ni tajiri yeye, lakini watu wake maskini, lakini yeye ni tajiri, hana shida yoyote, bali anaweza hapo hapo akaimba na akasimama akacheza na akafurahi.
Akapiga mafegi yake na bangi zake, akamaliza siku yake. Atakwenda nyumbani saa 6 za usiku, na ya rate atakwenda nyumbani ni mwanamume. Sikilizeni mashtaka. Atarudi nyumbani licha ya kwamba majukumu yake hayatekelezi, basi hata lile jukumu nyeti nyumbani pia hawezi kutekeleza kwa sababu ya muguka. Vitu havisimami, hakuna shughuli. Muguka imemaliza kila kitu. Sasa anasema njaa ya tumbo tumevumilia, njaa hii tutavumilia namna gani? Hivi ikitokea wanawake hawa, Mwenyezi Mungu ahifadhi watoto wetu wa kike, dada zetu, itokee wende wakafanye maasia, itakuwa sababu kubwa ni ya nani? So msiangalie kosa la kutosimamia majukumu mkaona ni jambo dogo, ndani lazalisha mambo mengi mabaya, la vuruga familia, watoto wanakosa malezi, watoto wanaingia kwenye maskani, mke anakwenda kufanya mambo mabaya. Tatizo, mwanamume hataki kusimamia majukumu yake nyumbani. Akisema hawezi, matendo yake yanamthibitishia kwamba yeye ni mrongo. Wao aliweza kupata marungi kula 2000, ashinde kutoa masurufu ya shilingi 500 nyumbani. Hili moja peke yake tukiendelea kulizungumza hutuba yetu imeisha. Sasa niwaulize nyinyi watazamaji, hata kama nikujibu kwa kichwa, tuzungumzeni hili moja na la pili, mengine tufanye Ijumaa ijayo, ama tugusie gusie tu ili tuyamalize yote, mashtaka yote tuyamalize leo. Nitawauliza tuendelee, semeni ndio, hata kama ni kwa kichwa, ndio au la, tuendelee kueleza yote? Haya, sikilizeni la pili, sikilizeni mashtaka ya pili. Wanawake wanasema nini majumbani? Mashtaka ya pili wanasema wanawake wanaomba wanaume, muwe wanaume nyumbani, muwe waume majumbani. Wamemaanisha nini? Wamemaanisha, unajua jamani, wanawake walivyoumbwa wanategemea wanaume, na hii ni asili ya mwanamke kutoka akiwa ni binti kwa baba yake, akiwa ni nyumbani hajaolewa, amtegemea nani? Baba. Baba akiwa ameondoka anamtegemea nani? Brother. Akiolewa anamtegemea nani? Mume. Bimaana huyu mwanamke kwa njia yoyote hawezi kuishi bila mwanamume. Kuna hadithi moja huwa nakaa naifikiria sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, as-sa'i, yule anayekwenda mbio, ala al-armala, juu ya wale wajane, yule mtu anayekwenda mbio, anayejitahidi kusaidia mjane. Mjane ni mwanamke aliyefiwa na mumewe ama aliyeachika. Kal mujahid fi sabilillah, thawabu zake ni kama mujahid fi sabilillah. Hebu wewe pamoja na mimi tu imagine, hebu tukae tufikirie, mbona kuna thawabu nyingi hapa? Mbona kuna thawabu nyingi? Yani wewe ukimtafuta mwanamke mjane kafiwa na mumewe, ana mayatima ama kaachika, ukamwendea mbio wewe kuangalia, kumwangalia, kumchakula na nini, wewe mfano wako ni kama anayepigana jihad fi sabilillah. Unajua sababu gani? Sababu kakosa mwanamume yule. Kwenye maisha ya mwanamke, mwanamume ndio tegemeo kubwa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hawa wanaume usubuhi tukitoka majumbani, kila mmoja anavaa kepu ama kofia ya ile kazi anayofanya. Mwingine anakuwa manager kwenye shirika, mwingine ni dokta na kisu chake hospitali, mwingine ni wakili yuko kotini kule kali tetea kesi za watu, mwingine ni mwalimu madarasa na kikoto, mwingine ni imamu msikitini, mwingine ni fundi gereji. Sasa ombi la hawa wanawake, waume mkirudi nyumbani, zile crown zenu na kofia zenu za makazi yenu vueni nje kabla mjaingia nyumbani. Ukiingia nyumbani, ingia ni mume au baba. Mwanielewa? Mumeelewa ombi lao? Wanamaanisha kwamba kuna watu majumbani wana act vile vile. Wakili nyumbani ni wakili, yeye ni kujaji tu hivi, mbona ukufanya hivi, mbona ufanya. Gereji akiingia nyumbani maguo ni yale yale tu. Yahe oga, kazi tu, shughuli ushashika hapa.
Ushakwenda kufungua kiti, ushakwenda kufanya dishi na yani vile ukiwa ni mwalimu wa madarasa kikoto, nyumbani wewe ni mkali vile vile, wataka kuchapa tu wewe, kupiga tu, piga watu. Meneja kazini, amri, fanya hivi fanya hivi, mpaka wafanyakazi wa kutia pressure. Basi ukiingia nyumbani wewe vile vile ni meneja, wewe Mariam fanya hivi, wewe mbona ukufanya hivi, mbona chakula chumvi. Wanaomba wanawake, wataka nyinyi mkirudi manyumbani, rudini waume, rudini kina baba, zile kepu zenu ziacheni nje, ingia nyumbani kama mwanamume atifi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kielelezo, kabeba majukumu ya umma, lakini akiingia nyumbani hupiga mswaki wake, njoo mke wangu, anambusu, anamwambia haya, kaa nikulalie kwenye paja lako, angalau nisome Qur'ani yangu. Aisha anaeleza radhiallahu anha, Mtume analala kwenye, hajakosa mto. Anaonyesha ile atifa, ni mtu romantic ndani ya nyumba yake. Haya, kuna shida gani? Wapika nini leo mke wangu? Na kuhisi umechoka, nataka kukusaidia. Badilika ndani ya nyumba. Hususan mkeo anapokuwa katika mathalan ada yake ama ana mimba, msaidie. Haya, mke wangu, naomba kwa wale ambao waishi nyumba peke yao, twende zetu tukaoge pamoja chooni. Haya ndio wanataka wanawake. Nendeni mkaoge akhe chooni, kama muna pool, kama muna beseni, kama muna ndoo ile ya kutia mikono, vyovyote vile. Jengeni maisha ya romance ndani ya nyumba yenu, wewe na mke wako. Hivi ndio wanawake wanataka. Sio gereji, ukiingia nyumbani ni vile vile wewe mashughuli tu, wafungua feni, wafanya. Si maneno yangu haya, ni maombi yao, wanaomba hivyo. Na sio kwa haiwezekani, haiwezekani akhe. Umechoka kule, kuingia nyumbani badilika. Na dada zetu na wao pia kuna namna ya kupokea mwanamume ndio awe hivyo, ha? Mambo kuja na madera yenu mwana kama vitunguu majikoni na nini, na nyinyi msifanye mambo hayo. Maana ikiwa mambo ni hayo hatuwezi kuja kisampuli hiyo. Sio? Lakini hii tutaiacha siku nyingine, maana itakuwa siku yao, tutawaeleza wao. Lakini leo acha niwaeleze, haya ndio mashtaka ya pili hayo. Wanawaombeni, kiingia nyumbani ingia kama baba, kuwa na rahma na watoto wako, kaa na wao, sikiliza shida zao, muhag huyu, mkisi huyu, kaa naye karibu watoto wako, zungumza na wao, sikiliza wana shida gani. Wanatamani wazazi kuona baba zao, kukaa nao majumbani, hamna time. Wengine hawaoni watoto wao siku tatu mfululizo. Baba yarauka asubuhi kazini, watoto warauka shule, watoto wanarudi majumbani, baba anaingia usiku, watoto washalala. Asubuhi hivyo hivyo hawaonani, 3 days 4 days hawaonani na familia yake, hawaonani na watoto wake, mbio tu. Lazima tuwafikirie. Kisha nyumba ikiharibika, watoto hawana tarbia. Sisi mara nyingi tusema lawama ni kina mama hawakulea vizuri. Baba ana mchango mkubwa wa kusaidiana na mama kwenye malezi, hajamzaa peke yake. Tumeelewana jamani? Jambo la tatu ambalo wametaka tueleze ni wale wanawake wanaoolewa wake wa pili, wanalalamika kwamba wadhulumika, wake wa siri, sio wake wa pili, wake wa siri. Na nyinyi ni kazi yenu nyinyi wanaume kuoa wake wa siri. Walalamika, wanasema hawapati huquq zao. Wacha niwaambie ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amemruhusu mwanamume anaweza akaongeza zaidi ya mke mmoja, sio wajibu, ni ruhusa. Lakini tatizo ni moja. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulath wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Sisi wengi wetu tunaotaka kuoa au kuongeza mke huisoma hii aya tukafika pale tunapotaka sisi, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', tukastop hapo, hata kuendelea kule mbele. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mtahofia kushindwa kufanya uadilifu, basi bakini na mmoja, baki na mke wako mmoja. Hakuna lazima ya kuongeza mke na huwezi. Sasa kinachotokea leo, tunachukua advantage.
Wanawake ni wengi, wanataka kustirika. Tunatumia ndimi tamu za asali mwanzo mwanzo kwa sababu tunawataka, lakini baada ya kuwaoa tunawafanya mfano muhawara. Yani unamfanya ule mke wa pili kwako wewe ni starehe, si majukumu. Ukimhitaji saa 8 wampigia simu hoteli fulani, ukimhitaji baada alfajr wamuhitaji hoteli fulani iko karibu na beach, nitajifanya nakimbia kimbia pale niingie. Ukimhitaji hivyo, yani huishi naye kama mke, huishi naye kama wewe una majukumu juu yake, akapata haki zake hata kama ni siri, lakini apate hukuku kama mke na uwe na nia. Bal hata wengine imefika mahali hawatarajii kupata watoto na wale wanawake. Siku yule mke wa siri atazaa ndio siku kupewa talaka. Haram, hadha dhulm. Msichezee watoto wa watu, msiharibu tumuh zao, msivunje hisia zao, msibreak zile heart zao. Hadha haram. Msioe kama hamuna uwezo, msiwatese wanawake. Yeye amekubali kuwa halali yako bikalimati llah azza wa jalla, awe mke na akakuridhia pamoja na uzito ulionao, labda una wake zaidi ya mmoja, na yeye akakubali awe ni miongoni mwa hao. Sasa natija yake wewe unamfanya ni chombo cha kustarehe. Wakati mwingine hapati masarifu yake kamili, licha ya kwamba mmeelewana, hana cha usiku yeye na akakubali, lakini pia na huo mchana pia ni nusu nusu, hapati kamili, haumuoni. Likitokea lolote Sheikh, yeye ndiye victim. Hadha haram. Wanalalamika wanawake wale wanaoolewa kwa siri. Hal tukisema hivi tumepinga ndoa za siri? La, hatujapinga, ila twasema ndoa za dhahiri ni bora na zina kheri. Ndoa za siri wacha zibaki siri kama ni maslaha, lakini kama ni madhara haifai ndoa siri, kama ndani kutadhurika mtu pale na atakosa hukuku zake. Kwa hiyo hatujasema ndoa ya siri haifai, madamu imetimia sharti zake, madamu mwanamke amekubali, wameridhiana, madamu baba ametoa idhini, madamu mahari impatikana, madamu mashahidi wawili walikuwepo, hiyo ndio ndoa, ni ndoa ya halal. Ama kudhihirisha ni sunna, lakini mkitaka kufanya kwa siri kwa maslah, basi iwe ni siri ambayo mwanamke hatodhulumika. Lakini siri hii tunaoieleza sisi leo ni hii ambayo wengi wao wanadhurika, ndipo wanalalamika, wallahi wanapata tabu. Kwa hivyo hii ni message nimeifikisha tena kwa ufupi, si kwa urefu, kwa sababu hii ni khutba na hatuna muda wa kusherehesha. Twende kwenye jambo la mwisho, malalamishi ya mwisho ya nne, tumalize khutba yetu ya leo. Wanasema kuna baadhi ya wanaume ni wanaume lakini hawa make decision mpaka mama zao. La ilaha illa Allah. Kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an ametuhimiza sana tuheshimu mama zetu. Hakuna anayelipinga hilo. Bal mafanikio ya mwanadamu duniani wallahi ni kutii wazazi wake. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mungu ameshapitisha, ameshaamua asiabudiwe isipokuwa yeye, na wazazi wawili tuwatendee wema. Wallahi Mwenyezi Mungu hata wakituamrisha mabaya tusiwatii, lakini tukae na wao kwa wema. Wa in jahadak ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Wakikuamrisha wazazi wako ufanye dhambi usiwatii. Hakuna kutuiwa kiumbe kuasiwa aliyeumba Allah azza wa jalla, lakini duniani kaeni nao kwa wema, hao ni mama zetu. Na kweli taa ya Mungu imeshikamana na taa ya wazazi. Unaporidhisha wazazi umemridhisha Allah, na unapoudhi wazazi wako umemuudhi Allah. Lakini na nasema tena, lakini asiridhishwe mama kwa hisabu ya kudhulumika mke. Asiridhishwe mama kwa hisabu ya kudhulumiwa mke, na mke ana haki zake. Wewe kama utamfanya mama yako ndiye leader kwenye nyumba yako, akwambialo hewallah mama, bila ya kujali kwamba ile hewallah yako ya kumtii mama yako itamdhuru mke wako, wewe ni dhalim. Wewe mwanamume ni dhalim. Kumwangalia mke wako haikushikana, mama yako mfanyie wema kivyake Na mke wako mtekelezee majukumu yake kivyake. Na haya wanayozungumza hawa wanawake hawayazungumzi ila kweli ni mambo yapo. Baadhi ya wanaume hawezi fanya lolote ndani ya nyumba yake mpaka aombe idhini kwa mama yake, haifai. Na kina mama pia twawapa message kama hii, msikae nyinyi mkachukua pia advantage kwa kuwa nyinyi ni mama, mmewazaa watoto wenu wa kiume, mkaanza kuwatawala mpaka mwisho ikawa sasa wao hawana amri, pamoja na kwamba Mungu amewafanya wanaume na akasema arrijal qawwamuna ala nisa, mkawafanya watoto wenu wa kiume hawawezi kupumua. Na baadhi ya watoto wengine maskini watamani kweli kusimama imara, lakini mama zao wanawaambia ukifanya hivi siko radhi na wewe, ukifanya. Wamefanya kama ile radhi yao ni ya Mungu, na wakati mwingine sipo mahali pake, wako kwenye makosa. Mama yako akiwa kwenye makosa, mwambie mama, hapa umekosa, na kuheshimu na kufuata na kufanyia mazuri, ni mama yangu, sitopata mfano wako, lakini hapa umekosa, mke wangu yupo kwenye haki. Lakini si namna hii ninavyozungumza kwenye mimbara, kitaratibu. Hii ni khutba, ndio maana mimi nazungumza kwa ukali, lakini usizungumze hivi utampandisha pressure mama afe bure. Zungumza naye kwa njia nzuri, yani kwa taratibu. Yani message nafikiri imefika kwamba wewe ni mwanamume nyumbani, una jukumu la mke wako na watoto wako. Simama imara kama mwanamume. Wewe ndo unachukua uamuzi. Ukiona mke wako ataka jambo fulani na ni haki, fanyie. Sio kila kitu. Subiri kidogo, subiri nimuulize mama. Mama, asalamu alaykum. Mke wangu leo alikuwa anataka kupelekwa out tukale pale Cafe Point, wasemaje nende naye mama? Shi mushkila. Wewe ya nini umwambie mama yako? Majuz. Hayo ni mambo yenu nyumbani. Na wewe mama una shida gani mtoto wako wa kiume na huo mkwe sijui niseme amezaa sijui ni huu mama ana shida gani mtoto wa kiume akaenda na mkewe mahali wakaenda wakala vizuri akhi. Kazi kuharibu pesa. Hao ndio wanawake siku hizi. Mtatawaliwa nyinyi sijui nini. Yatosha, kwani hamkula sima mkashiba, kwani hiyo chips ina ya ghesh kusak mama, ache watu wakufurahi wenyewe akhi. Kama wewe mumeo baba yake mtu alikutesa, usitaki kulipiza kisasi kwa mtoto wa watu ya akhi. Pengine yeye aliteswa na mumewe. Akhi, ukitaka mume ankufa pia mwapize shauri yako, lakini mtoto wako wa kiume na mtoto wa watu yule achie wenyewe waishi maisha yao mazuri, madamu hawamuasi Mungu wao. Mwenyezi Mungu atujalie. Nafikiri message imefika. Haya ni mambo manne. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Salli wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillahi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المجاهدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم كن لهم معينا ونصيرا، كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم ارحمهم، اللهم اشف مرضاهم، عاف مبتلاهم، تقبل شهداءهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بالعدو الغاصب، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم يا مجري السحاب، اللهم يا منزل الكتاب، ويا مجري السحاب، ويا منزل السحاب، ويا سارع الحساب، اهزمهم وزلزلهم، زلزلهم يا رب تحت أقدامهم. اللهم اقتلهم بددا ولا تبق فيهم أحدا يا قوي يا عزيز. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر موتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.